Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Mama Majaliwa, Waheshimiwa makatibu wakuu viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mama Mfugale pamoja na wanafamilia, waheshimiwa viongozi wa dini pamoja na viongozi wengine wa dini mliopo, walioongoza ibada misa ya maombolezo na wale wengine mliopo, waheshimiwa mawaziri mliopo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, viongozi mbalimbali tulioungana pamoja kwenye msiba huu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu tukiwa wote na majonzi makubwa kutokana na msiba mkubwa wa kuondokewa na mpendwa wetu marehemu Injinia Patrick Mfugale aliyekuwa mtendaji mkuu wa TANROADS. Na kama tulivyosikia, Mhandisi Mfugale ameaga dunia tarehe 29 Juni baada ya kuugua kwa muda mfupi sana. Kifo hiki kimeacha simanzi na pengo kubwa katika familia, serikali na taifa letu kwa ujumla. Familia imempoteza mtu muhimu waliompenda na kumtegemea. Serikali imempoteza mtumishi na kiongozi mwadilifu, makini, shupavu na mchapakazi hodari. Na taifa letu limempoteza mhandisi mahiri na mzalendo wa kweli ambaye daima alikuwa tayari kuitumikia nchi yake kwa moyo wake wote. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali nitumie fursa hii kutoa pole nyingi kwa mke wa marehemu Mfugale, watoto wake, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huu mkubwa. Naelewa machungu yenu ni makubwa mno, lakini yote haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Anachopanga yeye mwanadamu kamwe hawezi kukipangua. Lakini niseme tu kwamba wote hapa hakuna aliyeweza kuchagua siku yake ya kuzaliwa wala anayeweza kuchagua siku yake ya kuondoka. Kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo anayepanga vipi na lini alete kiumbe duniani, lakini pia ndiye anayepanga vipi na lini amuondoshe kiumbe duniani. Kwetu sisi ni kupokea kudra zake. Nipende pia kutumia fursa hii kutoa pole nyingi kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hususan wafanyakazi wa TANROADS kwa kuondokewa na mtumishi mwenzenu aliyekuwa kiongozi wenu, kaka yenu, rafiki yenu, kama ushuhuda tulivyosikia hapa. Naungana nanyi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na masikitiko makubwa. Naomba Mwenyezi Mungu awape moyo wa faraja na moyo wa uvumilivu. Ndugu zangu wanafamilia, waheshimiwa viongozi na waombolezaji wenzangu, Mhandisi Mfugale ameacha alama kubwa kwa nchi yetu. Kwa takriban miaka 45 tangu mwaka 1977 amekuwa mtumishi wa serikali. Aidha, ameongoza TANROADS kwa takriban miaka 12 tangu mwaka 2009. Katika kipindi hicho ametoa mchango mkubwa sana kwa nchi yetu, hususan katika sekta ya miundombinu. Tumesikia hapa Injinia Mfugale kuwa ni baba wa madaraja, mabarabara, viwanja vya ndege, lakini alikwenda pia kwenye miradi ambayo haikuwa chini ya sekta yake. Lakini niseme mara ya mwisho nimeonana na Injinia Mfugale ni pale nilipotembelea daraja la Kigongo Busisi, daraja la JPM, na nilimkuta akiwa makini na amenipa maelezo ya kina kuhusu ujenzi wa daraja lile Na matumaini yake jinsi ya kulijenga na kulikamilisha daraja lile. Bahati mbaya, tunachopanga wanadamu, Mungu hapangi hicho hicho. Amemchukua kabla matumaini yake kutimia. Lakini kama tulivyosikia, Mfugale pia alikuwa mjumbe wa timu za wataalamu wa serikali kwenye miradi ya kimkakati, kwenye bwawa na kwenye reli. Na hadi umauti unamkuta, alikuwa tayari ameshakamilisha michoro ya barabara ya mzunguko na njia 4 kule Dodoma pamoja na uwanja wa ndege wa Msalato. Hii yote inadhihirisha kuwa taifa limepoteza mtu muhimu sana. Ndugu zangu, hili libaki kama funzo kwetu kwamba ukibahatika kupata umri hapa duniani ni lazima uache alama. Leo tunamzungumza Mfugale kwa yote haya, nasi hatuna budi kufuata nyendo zake na kujitahidi kuacha alama popote na katika nafasi yoyote utakayokuwa. Kila mmoja wetu anapaswa kutumia fursa aliyopewa au kipawa alichopewa na Mwenyezi Mungu kuacha alama. Na mimi naamini endapo kila mtu ataishi maisha ya kuacha alama, nchi yetu itapata maendeleo kwa haraka. Kama alivyowahi kusema Mama Teresa kwamba kila mtu akisafisha nyumba yake au mbele ya uso wa nyumba yake, basi nchi nzima itakuwa safi. Alisema kwa lugha yake, if each one of us would only sweep our doorsteps, the whole nation would be clean. Wanafamilia, waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, nihitimishe salamu zangu kwa kuwashukuru tena viongozi wetu wa dini kwa kutuongozea ibada ya misa takatifu ya kumwombea mpendwa wetu Mhandisi Patrick Mfugale. Tunashukuru pia kwa mahubiri yenu mazuri, nami nataka niwahitimishe kwa kunukuu maneno matakatifu au nihitimishe kwa kunukuu maneno matakatifu kutoka kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 9 ambayo yanasema, kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja nawe. Maneno haya yakatufariji sisi sote na kutufanya imara katika kupokea msiba huu mkubwa wa mpendwa wetu Patrick Mfugale. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza, poleni sana.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba tusimame wote kwa kukamilisha hotuba fupi, salamu za faraja kwa familia, wafanyakazi na Watanzania kwa ujumla. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaomba tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua inayofuata sasa ni kutuongoza kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu Engineer Patrick Alon Lipilima Mfugale. Utaanza mwenyewe Mheshimiwa Rais, atafuatia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ameambatana na Mama Mele Majaliwa mwenza wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Atafuata makatibu wakuu kiongozi, kwa maana Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, na Mheshimiwa Engineer Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar. Baada ya hapo tafuata Mheshimiwa Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na viongozi wa meza kuu ambao watafuatiwa na mwenyeji wetu Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla. Wakikamilika viongozi wa jukwaa kuu, tukiacha watendaji wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, atafuata Mama Judith Mfugale pamoja na familia. Baada ya hapo tafuata uongozi wa Wizara ya Ujenzi Uchukuzi ukiongozwa na Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho, na utaratibu mwingine utafuata. Mheshimiwa Rais, sasa tuko tayari, tunaomba utuongoze kwa kutoa heshima za mwisho. Studio, naomba nyimbo za maombolezo. Asante. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge pamoja na Mama Mele Majaliwa, karibuni. Mama Anne Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Tanzania. Anayefuata ni Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Anafuata makatibu wakuu viongozi, kianza na Mheshimiwa Engineer Zena Ahmed Said, katibu mkuu kiongozi Zanzibar, na Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, katibu mkuu kiongozi wa Tanzania. Baada ya hapo wanaofuata ni watendaji wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Taongozwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho mbunge, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya TANROADS, mtendaji mkuu TANROADS, wakurugenzi, mwakilishi mkazi wa Shirika la Maendeleo la Japani JICA. Kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Seleman Moshi Kakoso, mbunge mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu.
Limejengwa kwa nguzo 26 kubwa, unaweza kuziona hapo, ziko 13 kila upande na ziko 26 ujumla wake, lakini zimekaa juu ya piles 133, yani kila nguzo ina pile 12.
Nitambue uwepo wa Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara.
Nipeni kitambaa niyafute machozi yangu, sitaki kuamini hiki nikionacho leo. Nipeni kitambaa niyafute machozi yangu, sitaki kuamini haya niyaonayo leo.
Nilie, nilie wapendwa, acheni nilie, moyo umeshindwa kubeba. Acheni nilie, nilie wapendwa, acheni nilie, moyo umeshindwa kubeba. Baba ulale, ulale salama, salama, ulale salama Mfugale, mahala pema peponi. Mzalendo wa nchi yako Tanzania, ulale salama,